Hukmu listi'adhati min al-arba'i fi tashahhudi, hukmu ya kujilinda kutokamana na mambo manne baada ya atahiyatu au katika atahiyatu. Tuelewana vizuri? Kuna mambo manne ambayo kabla haujatoa salamu unatakiwa ujilinde nayo. Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusannu al-isti'adhatu ba'da tashahhudi al-akhiri min arba'i, imewekwa ni sunna kujilinda na mambo manne baada ya atahiyatu ya mwisho. Mambo manne yenyewe ni kama yafuatavyo: min adhabi jahannama. La kwanza, unatakiwa ujilinde kwa Allah jalla fi ula kutokamana na adhabu ya moto wa jahannam. Hilo ni la kwanza. La pili, wa min adhabi alqabri, ujilinde kwa Allah jalla fi ula kutokamana na adhabu ya nini? Ya kaburi. Kaburi inatisha ndugu zangu katika imani. Wewe angalia ile kaburi jinsi ilivyochimbwa, alafu uangalie na yule mwana wa ndani pale, ambapo ni sehemu utakapolazwa hata kujigeuza huna uwezo huo. Leo mathalan ukiwa hai ukaambiwa ya kwamba yule maiti, yule marehemu kule, kimo chake, saizi yake ni kama wewe ulivyo, hebu ingia tuangalie kwenye huu mwanandani, utakwenda sawasawa, utafiti sehemu ili yule maiti akiletwa hapa aweze kufiti. Ni nani anaweza kulikubali hilo? Bado uko hai, alafu uambiwe uende ukapime kwenye yule mwanandani, utawaambia wenzako haya yote fanyeni, lakini msifanye mchezo, siwezi kuingia kwenye kipimo kama hichi. Kwa nini? Haujafa, unaogopa. Je, umewahi kujiuliza lile kaburi jinsi linavyotisha? Wakati ule watu washakufunika na ule mchanga, watu wanakwenda zao, uko peke yako pale ndani. Kaburi ambayo ina sifa ya upweke, utakuwa peke yako. Kaburi ambayo ni nyumba yenye giza, hakuna stima shehe. Pengine watu wakasema wacha tumkonektie stima fulani tumwekeke, hakuna. Tumeelewana vyema? Kaburi ambayo yule ambaye anayekupenda akidungwa tu na mwiba, akikatwa tu na kijembe ama wembe, waisi uchungu. Wallahi, kama umekufa akiambiwa bwana, hebu tukuzike na huyo marehemu alikuwa mnapendana sana, yeye ndo wa kwanza kukukimbia. Ni kweli si kweli? Na hata akipewa mtihani ya kwamba wakati ule umekufa, bwana, hebu lala na hii maiti, anakwambia hayo mambo tusichezeane. Leo hata mke wako ukifa hayuko tayari kulala na wewe kitanda hichi kimoja, kuonyesha ya kwamba wakati huo huna thamani tena, wakati huo hauonekani lolote, hauonekani chochote. Wallahi, kitanda ambacho utakwenda kulazwa ni kile kitanda cha kamba kile ambacho utakwenda kuoshewa. Angalia maskini yangu, thamani imetoweka tena. Unalalia kitanda cha kamba, hakina godoro, hakina mto. Tuogopeni habari ya kaburi. Kaburi linatisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja anasema, sijawahi kuona kitu kinachoogopesha na kutisha kama mfano nilivyoliona kaburi. Lakini leo mtu anafanya mchezo shekhe, watu wameenda kuzika hawapati ibra, hawapati mauidha, wakati mwenzao pale anazikwa. Wengine wanamsengenya maiti, mwingine ndo ana sigara yake anavuta, hata habari hana. Wengine wanatia stori za nini, za mpira, hapati mawaidha yoyote kutokamana na lile kaburi ambalo leo twamuhifadhi mwenzetu, lakini kesho itakuwa ni mimi na wewe. Sasa wakati kabla hujatoa salamu, Jambo la pili ambalo watakiwa ujilinde nalo kwa Allah jalla fi'ula ni jambo la nini? Jambo la kaburi lina mitihani. Ikiwa amali zako ni njema, litakuwa ni raudhatun min riyadhil jinan, bustani miongoni mwa bustani za wapi? Peponi. Allah atujalie insha Allah. Lakini ikiwa amali ni chafu, ni mbovu, lile kaburi unaloliona linakuwa ni hufratun min hufari niran, shimo miongoni mwa shimo za motoni. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo jambo la pili, unatakiwa ujilinde kwa Allah kutokamana na kaburi au adhabu ya kaburi. Jambo la tatu, wa min fitnati lmahya wal mamat, ujilinde kwa Allah jalla fi'ula kutokamana na fitna na mitihani pindi unapokuwa uko hai na wakati ikiwa umekufa. Tunapokuwa tupo hai, tunatakiwa tumuombe Allah pia atuepushe na mitihani ya hii dunia. Kuna mitihani mingine unaweza kuipata ikakutoa ndani ya Uislamu bila hata ya kujua. Na hii inafikia mahala leo mpaka tunatukana hii dunia bila kujua ya kwamba sisi tunaitukana dunia. Leo nikupe mfano mdogo tu, tuelewane vizuri. Nikupe mfano mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja amemkadiria riziki yake katika hii dunia, si ni kweli? Kila mmoja anakula kulingana na mipangilio ya Allah jalla fi ula. Lakini inaweza kufikia mahala ile mitihani ya kuipata ile riziki ikawa imekuandama, imekuzonga, ukitoka huu waingia huu, ukitoka huu waingia huu, mpaka inafikia mahala unamwambia Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu hata haunihurumii? Mitihani yote ninayoipitia hii Allah hunioni? Unaona kufuru sasa hivi. Yaani ni kama kwamba Allah anafanya nini? Anakuonea. Kuna wengine anawapendelea, anawapa riziki, na wewe ni miongoni mwa wale wanaoonewa na Allah jalla fi'ula. Hii ni sehemu ya mitihani ya Allah jalla fi'ula. Leo utapata, kesho utafanya nini? Utakosa. Ukipata mshukuru Allah, ukikosa fanya subra. Na siku zote tunaingia kwenye ukafiri na kukufuru ni pale yule maskini anapomwangalia mwenye uwezo. Masikini akimwangalia mwenye uwezo, wallahi atakufuru. Tumeelewana vyema? Siku zote ili uingie kwenye laini ya kumcha Allah jalla fi'ula, wewe ambaye unayejiona hauna kitu, hebu angalia, kuna wa chini yako ambaye hana kitu kabisa. Wallahi ukimwangalia yule wa chini yako utasema Mwenyezi Mungu mimi ameniinua daraja. Leo wewe unakula mara tatu haushibi, kuna mwenzako ile mara moja anafanya nini? Anaitafuta shekhe, anahangaika, na akipata wallahi anamshukuru Allah jalla fi'ula. Leo wewe unakula milo mitatu kwa siku, japokuwa haushibi, unamkufuru Allah jalla fi'ula. Kweli hii ni mitihani ya sehemu ya maisha. Muombe Allah akuhifadhi na mitihani kama hii, lakini pia muombe Allah akuepushe na mitihani ya pindi pale umekufa. Ukifa kuna mitihani mizito huko tunakokwenda. Lakini leo utamsikia mtu anakwambia wallahi shida zimemzonga shehe, anakwambia wallahi bora nife nikapumzike. Aliyekwambia ukifa enda kupumzika ni nani? Kuna baadhi ya watu shida zimewazonga mpaka anaona kufa kwake ndiyo kwenda kufanya nini? Kwenda kupumzika kwenye kaburi. Aliyekwambia ukifa kwenda kupumzika kwenye kaburi ni nani? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa muongozo katika hili. Ukiona shida zimekuzidi, zimekuzonga, mwambie Allah jalla fi'ula, ya Allah, kama kufa kwangu ndiyo kheri kwangu mimi, basi niondoe duniani.
Lakini kama kufa kwangu ni shari kwangu mimi, nibakishe duniani niendelee kuifanya ile kheri katika hii dunia. Lakini leo kuomba moja kwa moja Allah akuondoe ukapumzike huko unakokwenda, hakuna kupumzika huko unakokwenda ya jamaa, kwa sababu yauman min al-ayyam Mtume alikaa kwenye ukingo wa kaburi, pembeni mwa kaburi lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshika kijiti au kigongo anakichezea, amechuchumaa pale kwenye kaburi. Ikawa anawaambia masahaba, ogopeni kaburi, jiandaeni na kaburi. Tena hilo kaburi alikuwa ni la mtoto. Anawaambia masahaba, ogopeni adhabu ya kaburi. Yule mtoto lazima atabanwa, hakuna ambaye ataepukika na kubanwa na kaburi. Mtoto ambaye hana dhambi, hana makosa, lazima aonje kubanwa na kaburi. Haya, mimi na wewe ambao tuna makontena ya madhambi, Allah atulinde na adhabu ya kaburi na fitina na mitihani wakati tumeondoka duniani. Jambo la nne, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, au katika jambo la nne ambalo mtu anatakiwa ajilinde nalo kwa Allah, wa min sharri almasihi dajjal, na kutokamana na shari ya masihi ad-dajjal. Huyo atakuja wakati wake bado haujafika. Ni jamaa ambaye ana jicho hilo, ana jicho moja, na Allah atampa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo pia ni shari ambayo mwanadamu kwenye swala unatakiwa ujilinde kwa Allah jalla fi ula. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikhi aina nne: alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati na upande wa Imami Maliki, washafiiya na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na yamepokelewa makubaliano ya maulama katika jambo hilo pia. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 123. Nenda kwenye kitabu Al-Fawakihu Dawani, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 23. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 59. Nenda kwenye kitabu Nailul Awtari Lishaukani, kitabu nambari 2 ukurasa ni 338. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na kujilinda na hayo mambo mangapi? Manne. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha faragha ahadukum min atashahudi al-akhiri, pindi anapomaliza mmoja wenu kutokamana na ile atahiyatu ya mwisho, faliyata'awadh billahi min arba'i, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na mambo manne. Min adhabi jahannam, kutokamana na adhabu ya moto wa jahannam, wa min adhabi alqabri, na kutokamana na adhabu ya nini? Ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamati, na kutokamana na fitna na mitihani ya uhai na kifo. Wa min sharri almasihi dajjal, na vile vile kutokamana na shari ya masihi ad-dajjal. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 588.